Wawakilishi pekee wa Tanzania katika michuano ya kimataifa ya klabu bingwa Afrika, Yanga Sports Club, leo na wenyewe wameamua kuzindua jezi zao watakazozitumia katika michuano ya kimataifa kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Ikumbuke kuwa Yanga Sports Club mchezo wake wa kwanza atacheza Novemba 26 katika uwanja wake wa nyumbani Benjamin Mkapa, ambapo atakuwa anamkaribisha Al Hilal kutokea Sudani, ambapo hawa kwa sasa wako Mauritania kwa sababu Sudani kumekuwa kuna hali sio nzuri kisiasa kiasi kwamba michezo haiwezi kuchezeka. Yanga amepangwa kundi A ambalo lina timu za Al Hilal Omdurman ya Sudani, TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na pamoja na Amos Alger ya Algeria kati ya kuwania hatua ya kwenda robo finali mchuano wa klabu bingwa. Yanga ataweza kutoboa, hilo ndo kundi lake. Lakini leo ametambulisha jezi za aina tatu kama ilivyo kwa watani zake wa jadi Simba, ambao na wenyewe wametambulisha jezi zao za kombe la shirikisho. Yanga ametambulisha jezi ya nyumbani ambayo ina ukijani na weusi kwenye mabega. Hiyo ni jezi ya nyumbani katika mchuano wa kimataifa. Lakini kwa upande wa jezi za ugenini, Yanga wametambulisha jezi ni kama ni gold fulani hivi, ambapo hii ndio itakuwa ni jezi yao ya ugenini. Ndio imetambulishwa leo. Kwa upande wa jezi za tatu au kwa maana jezi mbadala third kit, Yanga wametambulisha jezi ikiwa na weusi mwingi na ukijani mabegani, ambazo hizo ndio jezi ambazo wamezitambulisha na zimeanza kuuzwa leo katika maduka ya Yanga Sports Club. So miongoni mwa jezi ambayo inasifiwa sana ni hii nyeusi, lakini kwako mwa jezi gani ni nzuri zaidi? Hapa ni TV Sports Update, mimi ndo Ramadhani Juma Mwanando, producer wangu ni Edwin TZA.